Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Baba Askofu wetu, mapadri na Wakristo na viongozi, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Your Excellency, viongozi wenzangu wamesema mambo yote hasa kuhusu kaunti ya Uasin Gishu, lakini ni kushukuru Your Excellency kwa kupata nafasi kuja kushiriki katika kanisa letu la hapa Moiben. Ya pili, Your Excellency, kanisa hili vile unavyoona imeng'ara, pia tunakushukuru. Wakati tulikutembelea na kukuuliza utusaidie kupitia Mheshimiwa Joseph Lagat, ulisaidia parokia hii, na ndio unaona Your Excellency kanisa imeng'ara. Hata Kaluma alikuwa ananiuliza kwani mko na mpango ya kuweka siti ingine Moiben kwa sababu ya kanisa. Kwa hiyo tunataka kushukuru kwa msaada hiyo. Ya pili, Your Excellency, ni kushukuru kama viongozi katika kaunti ya Uasin Gishu kwa ile kazi imefanyika, na niwahakikishie wananchi hapa, hasa katika mambo ya afya, mambo ya afya ambaye serikali inaweka mpango. Watu wengi wako na tashwishi ya mambo ya NHIF na SHIF. Nataka kuhakikishia hivi, SHIF iko na mambo mengi ambayo itagusa mwananchi kuliko NHIF. Hapo awali NHIF ilikuwa inalipia kitanda peke yake, lakini katika SHIF ukiwa na hiyo kadi, kama umejisajili hata kwa kiwango ya chini ya shilingi 300, ukienda hospitali utafanyiwa diagnosis, utapimwa kwenye laboratory, utapewa dawa na hakuna fedha yeyote nyingine utalipia. Kwa hivyo yale matatizo kidogo ambayo tunapata kwa kubadilisha system, na waomba mvumilie, kwa sababu tumeweka macho yetu hapo ili kila Mkenya katika taifa la Kenya aweze kupata afya kwa karibu na kwa bei ama kwa pesa kwa kiwango ya chini. Kwa hivyo sisi kama Bunge la Seneti, Your Excellency, tunafanya kazi na Wizara ya Afya kuhakikisha yale matatizo kidogo yanasuluhishwa na mambo ya SHIF na SHA itaenda mbele. Nikimaliza, Your Excellency, mambo ya wakulima hawa wamesema, lakini lazima nikutetee. Barto akisema 4000, Edi ameniuliza hapo, sasa bei ya ugali itakuwa ngapi? Sasa wewe Edi, unajua lazima ukule kulingana na gharama ya maisha. Your Excellency, 4000 inatosha. Barto, usikimbie sana. Hii watu kina Kaluma wamekuja walikuwa kwa njaa. Wakifika hapa tena chakula ikose, wanaweza rudi msituni. So wakae hapa ndio waweze kupata hiyo. Ya mwisho, Your Excellency, tuko na changamoto ya university yetu ya Moi University ambaye imeshikilia uchumi wa mji wa Eldoret, na hiyo ndio imeleta msisimuko kwa mambo ya uchumi hapa. Tunaomba bunge letu, Your Excellency, hata sisi hatukuulizi, mambo iko kwa bunge, na mimi nimeona hapa mwenyekiti wa elimu katika bunge Mheshimiwa Meli. Tunaomba Mheshimiwa Meli kupitia kamati yenu na ile ya budget mtatue matatizo ya Moi University, ile madeni walibeba za university zingine, ikiwezekana kila university wagawiwe, ndio Moi University kuwa na deni kidogo waweze kujimudu. Niko na mwenzangu Your Excellency, kwa ruhusa yako, unajua sasa tumekuwa tuko na furaha na saa zingine hatujui tukuwe na huzuni, kwa sababu kule National Assembly Kaluma ni self-declared chairman ya broad based. Kule Senate hatuna amani, iko mtu mfupi anaitwa Eddie Oketch, pia yeye ndio chairman ya broad based huku. Sasa hii breathing space hapo kwetu imekuwa kidogo, na hatutaki kutembea na oxygen cylinder kwa sababu ya watu. Sasa niruhusu tu nimpatie nafasi, kwa sababu huyu ndio alikuanga na baba hata wakati ya maandamano. Akipotea namna hii, najua kuna maandamano imepangwa. Sasa vile amekuja, najua mambo iko sawa. Sasa wewe sema kwa kifupi, Bwana Eddie.
To His Excellency President William Ruto, askofu wetu Askofu Lelei na jamii ya Wakristo wa Moiben. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi kwa majina naitwa.